Halo halo kwa wote mnaonitazama, asanteni sana jamani kwa kuendelea kusubscribe. Karibuni wageni wapya, karibuni na wale ambao mmekuwepo siku zote, asanteni mno, asanteni kwa support yenu. Na waona mmekuwa mkinisupport, mkinishika mkono. Najua siwezi kwenda peke yangu, nahitaji zaidi mikono yenu. Asanteni sana kwa kuwa mkono wangu wa pili. Bwana, naendelea kupokea maswali mengi, maswali mengi sana naendelea kuyapokea. Kuna mmoja ameniuliza swali moja ambalo limekuwa ni nzuri sana kiasi kwamba nimeona ngoja nije tena. Nije tena nilieleze kidogo kwa ufahamu nilionao. Anaambia Shali, sisi wengine tunatafuta wapenzi wa Kiswisi. Na katika kutafuta wapenzi hatuwaoni waliko. Hawa watu wako sehemu gani? Hawa watu mbona wako hivi? Tuko huku mbali nyumbani Tanzania, lakini tunawataka hawa watu tuweze kuwafahamu na ikiwezekana tuweze hata kubadilishana mawazo, hata ukitutumia message mbili tatu tujue watu wana mawazo ya aina gani, wanawaza nini. Mimi nikawa najaribu kuwaza katika hilo swali, nijibu nini, niseme nini, kwa sababu watu tunatofautiana bwana, tunatofautiana kimapokeo na tunatofautiana kimaisha na pia tunatofautiana katika vitu vyote tunavyovifanya. Kwa hiyo mwingine akanambia, mwingine akasema, sister, mimi nimempata mtu, niliyempata ni wa tofauti na vile nilivyokuwa nadhania. Yaani jinsi nilikisoma habari za watu wa Switzerland, nikisoma habari jinsi wanavyoishi, jinsi, yani naona mbona ni kuna utofauti fulani na jinsi nilivyomkuta huyu. Kwa hiyo nafikiri wakati na chat naye labda ni vitu ambavyo sikuweza kuvizungumza au sikuweza kumuuliza kwa sababu ilikuwa ni vigumu sana mimi kuanza kumuuliza vitu vingine vya ndani. Kwa hiyo nikasema ngoja nipate muda niweze kuzungumza kiuchache kwa jinsi ninavyojua mimi na kwa wale ninaowafahamu. Najua siwezi nikamzungumzia kila mmoja, tunaishi tofauti. Bwana, kiujumla iko hivi. Kwenye masuala ya mahusiano, najua masuala ya mahusiano siwezi nikasema sana. Masuala ya mahusiano inategemea na wewe mtu ulivyojiandaa na wewe unavyotaka mwenyewe na unataka kuingia sehemu gani. Ninachoweza kusema tu kwa wewe uliyeona kwamba uliyekuwa unaongea naye au unachati naye ni mtu tofauti baada ya kuwa umeolewa naye au baada ya kuwa umeingia naye kwenye uhusiano. Maana najua sasa hivi ukishaingia kwenye uhusiano haraka haraka huwezi kukimbia. Kwa hiyo inabidi ukae ujifunze. Na ushauri naoweza kutoa kwa wale ambao labda wanatafuta au ndio wako kwenye hatua za kusema mimi ngoja niwatafute watu wa sehemu hiyo niwajue walivyo. Kitu cha kwanza, unajua nikufumbue tu macho. Sio kwamba kwa sababu watu wa hapa wana hela, kwa sababu najibu kulingana na swali lilivyokuwa linaniuliza, maana ndio swali lilikuwa linaenda zaidi zaidi kwenye masuala ya mali na pesa na nini. Sio kila mmoja ana hela. Yaani sio kila mmoja ana hela. Kama ilivyo nyumbani tu, unaweza ukampata mtu mwingine kijana anajitahidi, anaweza hata akahakikisha kwa siku anapata hata 20,000. Huyo tunaweza tukasema huyo anajikwamua. Lakini kuna wale ambao nyumbani kwao ni kuzuri, yani ni kuzuri ambao wameanza, yani wamerithishwa vya kutoka kwa babu na bibi na nani, au nao ni watu wengine tofauti. Ila ninachotaka tu nikwambie ni hivi, ukiweza kumuuliza mwenzako, muulize, usiogope, maisha yako unaendeshaje na unaendeshaje kikazi tu na unawezaje kupata mahitaji yako yote ya muhimu, nini kinachokufanya wewe uweze kupata mahitaji yako ya muhimu. Najua ni swali gumu sana kwa sababu ukipeleka mbele kuuliza masuala ya fedha, mtu lazima ajiulize kwa nini. Lakini nikupe tu uhakika kwamba, sio, nisiseme uhakika zaidi, ila nikupe tu upeo wa kwamba ujue kabisa kwamba kuna watu wa tofauti. Kuna watu wa tofauti hapa. Kuna wale ambao wametoka majumbani mwao, yani tuseme akiwa ameshamaliza miaka 20 na kitu ile baada ya kusoma, ambako kwao kidogo kulikuwa ni kuzuri. Kwa hiyo ikifikia hatua fulani mzazi anaweza akampa chochote, Kwamba nenda ukaanze maisha yako, au ndo kumsapoti kwenye vitu fulani. Kuna wengine wanaweza wakasapotiwa na ndugu zao na mama ao, baba yake akifikisha miaka 30 na kusema bwana, labda mimi naelekea kuingia kwenye pension, nina kiasi fulani cha pesa ambacho nimekitoa kutoka kwenye pension yangu, basi chukua hichi kiasi ufanyie chochote. Hasa wengine ndio unakuta wanaingia kwenda kununua nyumba, wengine wanazizalisha hizo pesa kwa kuweka tena kwenye pension yake mwenyewe, kwa sababu hapo unaweza kununua pension za aina tofauti tofauti. Mimi nitaelezea hicho kitu baadaye kwa wale ambao wako na interest na masuala ya pension. Kwa hiyo unajikuta kuna wengine ambao tayari wameshakuwa maisha yao yameshakuwa yamesogezwa mbele kutoka kwa wazazi wao. Lakini kuna wengine ambao tayari kipindi kile ambacho walianza maisha yao ya kusoma pale walipokuwepo, pesa zao nyingi ambazo zilikuwa zinatoka kwa wazazi wao zilikuwa zinaishia katika kuwasomesha. Nasemea wengine wameenda, walikuwa wana hobby, wengine walikuwa maana hobby mfano na muziki, hobby sijui za kupanda milima, au inawezekana ni hobby za kuendesha baiskeli. Zote hizo ni expensive. Mtu unatakiwa ulipie kiasi fulani cha pesa ambacho hicho kiasi mzazi, kama huna mzazi anakusupport. Kwa hiyo unajikuta labda fungu lake lote ambalo lilikuwa labda amewekewa yeye kwa ajili ya kitu fulani, ndio hilo limeishia hapo. Kwa hiyo atakapoanza kazi ni kama vile anaanza moja. Ehe. Sasa ndo ukimpata kijana ambaye sasa yuko kwenye miaka 20 na kitu, yuko kwenye miaka 30 hivi, waga hawana kiasi kikubwa cha pesa kulingana na sehemu alikotoka. Akitoka kwenye familia ambayo wana uwezo, maana yake wana uwezo wa kumpa kiasi chochote anachotaka. Wanaweza kumpa kiasi chochote anachotaka cha kujiendeleza yeye kwenye maisha yake. Lakini ukikuja kwenye familia zingine ambazo hazina uwezo, manake inawezekana wazazi hao nao walijisogeza sogeza kufikia hatua kwamba huyu tumhakikishe tunajiwekeza kwenye masomo yake ili baadaye akipata kazi ajitegemee yeye mwenyewe. Ni kama vile tunavyofanya nyumbani, eh? Mtu akiwa hana, unakuta anauza hata ng'ombe, anauza ng'ombe wake wote ili mradi tu amsomeshe mwanae, ili mwanae baadaye aje, japo huku hakuna ile kusaidiana, eh? Ila mwanae aje baadaye aje kumsaidia. Ila huku ukishakuwa umemsaidia mtoto basi anaenda, harudi tena, na wewe hautakiwi haumfuatilii mwanao ili akusaidie kwa sababu ulishawahi kumsaidia. Kidogo naona sio fair, ila ndo hali halisi ilivyo. Sasa nikujibu wewe ambaye umesema sister, mimi nimekutana na mtu ambaye sio. Najua malengo yako yote yalikuwa kumpata mtu mwenye hela zake, ila tambua kwamba sio wote ambao wanazaliwa nazo kutoka kwa wazazi wao. Wengine wame katikati hapo, labda walipokuwa wakianzia miaka 20 na kitu mpaka 30 walikuwa wamejiwekeza kwenye masuala ya kununua hisa, masuala haya mengine mengine, ambapo ifika tu hatua wakafikia miaka 10 tayari tumeshaweza kuwekeza, nimeshaweza kupata kiasi hiki. Kwa hiyo jua kuna watu wanatoka kwenye familia za kimaskini na kuna watu wanatoka kwenye familia za kitajiri na kuna watu wametoka kwenye familia za kimaskini lakini wamejikwamua wao wenyewe. Maana yake kwamba wamefikia umri fulani anafanya kazi. Mwingine anaweza akaamua sasa hivi asiwe na mahusiano. Muda wake mwingi ana invest katika kufanya kazi. Pale atakapoamua kutafuta mahusiano, ndo hapo sasa anapojua mimi nina kiasi cha kutosha, nikianza kutafuta familia sasa hivi huu ni wakati wangu wa kuwa na familia. Wapo hao ambao wanaanza na familia na miaka 32, ndio anatafuta mpenzi miaka 35, miaka ya inategemea. Sasa ukikutana na yule, kuna mwingine ambaye anasoma wakati wote, yani miaka yake yote anasoma mpaka atakuja kufikia miaka 50, anabakiwa na miaka 10 na kitu tu ya kuingia kwenye pension. Huo ndo wakati ambao anatakiwa sasa aanze tena kuanza kutafuta kazi. Unajikuta tayari muda wake wote umeshaisha ule wa kutafuta hela umeisha, na ukianza kutafuta mpenzi labda ndo anakutana na wewe sasa akiwa na miaka yake 50 au akiwa na miaka yake 40, anakutana na wewe. Akikutana na wewe unakuja kuingia kwenye maisha yake, unakuta bado ndo yupo kujitafuta, ndo yuko anatafuta sasa ili aweze kufika hatua ile. Kwa sasa ukipiga hesabu huyu ana miaka 40, manake huyu tayari atakuwa ameshatafuta pesa yake. Yaani kidogo kidogo kwenye mfuko kutakuwa kumejaa. Unapokuja kuingia kwenye hali halisi ya maisha ndo unakuta Bado yupo kwenye struggle, anatakiwa kuendeleza kufanya nini? Kutafutiza. Na pia inategemeana na kazi anayofanya, kwa sababu sio kazi zote ambazo zinalipa nani kubwa, mshahara mkubwa ambao mtu anaweza akabakiwa hata na kiasi fulani akawekeza. Na kibaya zaidi ni kwamba huku bwana mtu mnyime, yani mnyime kila kitu, lakini usimnyime kwenda kutembea. Nyumbani tunakuaga tusema tukipata pesa, nikiwa na maisha ni lazima, ama ndio hivyo kutafuta nyumba, unasema labda nipatafute pesa nihakikishe niwe na nyumba, nihakikishe niwe. Lakini wengine anasema nikitapata pesa kwa wakati huu basi hata nitembee, kwa sababu nimepoteza muda wangu wote kwenye kusoma. Sasa ndio ukimpata huyo mtu unakuta pesa yake bwana ina mipango, na mipango yake ndio ya kwenda sehemu 1, 2, 3, 4, 5. So mimi na imani utakapoenda kwa mtu, jifunze kwa kusoma mazingira, jifunze kwa kumsoma yeye jinsi alivyo, na usiende haraka haraka, kwa sababu maisha huja baadaye. Yani maisha huja baadaye, baada ya kuwa mmekaa pamoja, mmechuma, mnaangalia mnafanyaje, ndio maisha yanakuja hapo baadaye. Ukienda haraka haraka, utajikuta umekwama, na usiwe na mawazo ya kusema huyu mtu alitakiwa hana awe na pesa kwa sababu najua kabisa Waswisi wana hela. Sio wote wana hela. Kuna wengine wanakuja hapa kama wakimbizi, kuna wengine wanakuja hapa kama wafanyakazi, wamekuja tu kufanya kazi wakiwa na umri mkubwa, na ukikuta tena wakati mwingine ulipaji wa kodi ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo unakuta sasa yule ambaye anaanza mwanzo, yani kila kitu anaanza sifuri, na hapo mahusiano anayataka, anataka kuwa na mtu wa kuwa naye karibu, labda ndo ameangukia kwako. Usije ukaanza kuwaza kwa nini huyu hana, kwa nini nilichokuwa nadhania ni kitu tofauti na kile. Ndio wapo Waswisi ambao hawana chochote, hawana chochote. Wanaweza akawa na pesa, ndio ni ile pesa ya kumsaidia yeye kula, au ndo kula kwa yani semeji ambayo mkiwa wawili mnaweza mkala chakula chenu cha wachache hivyo kikaenda. Na wakati mwingine akashindwa kabisa kukupa luxuries ulizokuwa unazitaka, yani kukupa yale maisha ya thamani ya makubwa ambayo ulikuwa unayataka kulingana na pato lake tu yeye mwenyewe. Lakini wale ambao kidogo pato lao ni kubwa, wamesapotiwa na wazazi wao, na maanisha kwamba labda wazazi wao baada ya kuona kwamba kuna wakati wanatakiwa kugawa baadhi ya mali zao. Kuna wengine wanafanya vizuri, wanagawa, wanawagawia watoto wao mali zao kabla hawajafariki. Kwa hiyo wale wakiwagawia watoto wao mali zao kwa kipindi hicho, unakutaga wengine wana pesa nyingi ambazo zinawatosha na ambazo zinaweza zikawasaidia kufikia hatua fulani. Kwa sasa wengine ambao ni wenzangu na mimi ndio tunajikutaga tunaingia kwenye mahusiano na watu ambao wako empty, hawana chochote. Yaani unakapoingia kwenye mahusiano mnaanza moja, mnatafuta pamoja, mnafika pamoja. Kwa hiyo soma nyakati, hata kama umejifunza kwenye mtandao, ujue kabisa sio watu wote wenye fungu. Na ni vizuri kwa sababu umeshajua kwamba upoenda umemkuta huyo mtu hana chochote. Hiyo itakusaidia hata wewe kukaa sasa hivi kujitathmini, unaanzaje, unafika, kama unataka kuendelea kubaki hapo au unataka kwenda mbele au unataka kubadilisha. Unatakiwa sasa ndio wakati wako unaanza kuangalia wakati wako unasemaje na unataka kitu gani kwenye maisha yako. Na ukumbuke huwezi ukampata mtu mwenye pesa kiharaka haraka, na yule utakayempata mwenye pesa na pesa yake huwezi ukaitumia kimatumizi unayoyataka wewe. Yaani kusema matumizi haya ni matumizi ya kwangu mimi. Hasa sasa mimi najuaga sisi tunakimbiliaga kusema nita support nyumbani, nitajenga nyumba. Unakuta mwingine mawazo yake yote sio ya kujenga nyumba. Au wengine kama waliopata apartment ya hapa, anasema hakuna haja ya kujenga nyumba sehemu nyingine kwa sababu nyumba hapa tunazo. Au mwingine anakuambia kabisa mimi sitaki kukimbilia mbele, najua mamangu sio muda mrefu atafariki au babangu sio muda mrefu atafariki, kwa hiyo zile nyumba mimi zitakuwa ni za kwangu. Kwa hiyo inategemea. So usivunjike moyo, wewe kaa, msikilize, sikiliza, angalia pia moyo wako unasemaje katika hatua unayotaka kuifanya. Kwa sababu bwana, mimi naamini mafanikio Hayaji na mtu mmoja tu, pia na wewe unaweza ukawa ni mmoja wapo wa kupush. Mwingine anaweza akawa ana matumizi mabaya ya pesa, lakini labda kuwepo kwako wewe ndio kunaweza kukafanya mkaweza hata mkasave baadhi ya vitu ili maisha yenu yaendelee hapo mbele. Usivunjike moyo. Nikuambie tu maisha yanaenda yanabadilika. Mwingine anaweza akawa na pesa sasa hivi alafu baadaye akawa kuna limit, hataki kutumia, Hataki kutumia kwa jinsi ambavyo mnahitaji. Anataka labda hayo ni masuala mengine ambayo ya kuyazungumza tena kwenye wale ambao wapo kwenye mahusiano kabisa. Kuna vitu vingine vya kuhusiana na pension na masuala ya mikataba na nini. Nafikiri hayo ni mambo mengine kwenye watu ambao wako kwenye mahusiano. Nikutie tu moyo, usivunjike moyo wewe unayemtafuta Mswisi. Najua hawapatikani na wakipatikana sio watoaji wa hela. Wale wamelalamika. Waswisi wanaringa, alafu ukiwaomba wana question, yani wana maswali mengi. Ni lazima aulize unataka pesa kwa ajili ya kitu gani? Na kwa nini unahitaji hiyo pesa? Yani ni kuna logic tu yoyote. Hata mtu ukimuomba pesa, sina lazima uulize unataka pesa ya nini. Au unapomuomba unasema mimi naomba pesa kwa ajili ya kitu 1 2 3 4 5. Ni lazima uulizwe maswali. Ni kama vile unavyoenda kumuomba tajiri. Kwa nini nikupe wewe? Unamuomba tajiri Tanzania, kwa nini nikupe wewe? Wewe unafikiri mimi sina kitu kingine cha kufanyia hii pesa, kwa nini nije nikupe wewe? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unabidi uvisome na uvifahamu na ujue kabisa wako watu wanatofautiana hata hapa Uswisi wanatofautiana, sio wote wenye hela na kila mmoja ana level tofauti tofauti. Japo wapo ambao unaweza kuwagundua kabisa kwamba wana hela, ila ndio hivyo, ukiingia kwenye maisha yao utajua kabisa kwamba hawa ipo, ila matumizi yake ni tofauti na vile ulivyokuwa umezania. Nikupe tu pole mwenzangu ambaye ulichokuwa umezania umekikuta ni tofauti kabisa, lakini na imani uko sehemu salama. Uko sehemu salama na unaendelea kufight, endelea kupambana kwa jinsi ulivyoniambia umri wako. Najua wewe bado ukiwa na miaka 28 bwana, miaka 29, 30, huku wanasema it's never late. Hakuna haja ya kuogopa kwa sababu unaweza ukaingia shule ukajifunza na pia ukatafuta hizo hela unazozitamani. Sema tu ile kuingia, umepata opportunity ya kuingia ni jambo jema sana. Kwa hiyo usiogope, usiogope, ila wale ambao mnaendelea kutafuta, najua mpo kwenye app tofauti tofauti ambao mnaendelea kuwatafuta hao watu, jua kabisa unapoenda kukutana na mtu, unaenda kukutana na mtu wa aina gani. Je, huyu mtu anazo amelisi kutoka kwa wazazi wao au anaenda kutafuta? Unakuta mwingine anakuambia mimi sina pesa kwa sababu natakiwa kusoma. Mwingine mimi sina pesa kwa sababu pesa zangu natakiwa kulipa madeni. Wapo watu na madeni hapa, madeni hapo. Nilikuwa nasoma natakiwa kulipa madeni. Mwingine anakuambia nataka kununua nyumba, kwa hiyo savings zangu zote zinaelekea kwenye nyumba. Kuna mwingine ataona kawaida tu kwa sababu kiasi cha pesa amekipata kutoka kwa wazazi wake, kwa hiyo anaweza akakusapoti wewe kwa chochote unachohitaji. Ninachoweza kusema tena ni Waswisi wanajiweka kawaida, wapo wa kawaida mno, na uweze ukaamini kama huyu mtu amejaa. Ijapo kumjua kama amejaa, utamjua tu kwa jinsi. Sitaki niwape trick. Sitaki niwape vipoint, vihint vya kumfahamu huyu amejaa au hajajaa, ila nachoweza kukushauri ni kwamba usiogope, usiogope kumface mtu na usiogope, ila usiweke mawazo makubwa zaidi ya kusema huyu kwa sababu ni Mswisi lazima atakuwa na hela. Hapana, sio wote wana hela. Kuna watu wengine hata nyumbani wanatafuta maisha, na wengine pia wanatafuta mahusiano hata wanapokuwa na sifuri. Najua wadada mtanielewa, lakini ndo hali halisi ilivyo, ndo hali halisi ilivyo kwa yule anayetafuta maisha yenye amani na upendo na utulivu. Yani anaona ni bora akiwa sehemu ambako hakuna chochote, najua ya chakula itapatikana, ya kulipa kodi itapatikana, ya kulipia masuala ya Ya afya itapatikana, ila sema ndo yale masuala mengine ya sijui leisure sio nini, ndo haya yanakuwa kidogo ni magumu sana, hauwezi ukapata kiuharaka haraka, ehe, ila msosi utakula. Utakula. Kuna ya kwa wale ambao kidogo hata msosi ni mgumu au ni wana stori zao zingine pia. Kwa hiyo nikupe pole sana na pia kuna jambo jingine ambalo nimeulizwa hivi, sister, mbona wa Swiss kila unapokuwa unauliza swali linaloelekeana na masuala yao ya ndani zaidi hawezi wakakupa, hawezi wakakujibu. Kitu cha kwanza, hawa watu bwana ni watu ambao ni waoga. Ni waoga kwa ile mara ya kwanza. Hawezi akakujibu vitu vyote. Najua ndio mwingine anaweza akawa muwazi akasema vyote ukamuelewa, lakini mara nyingi ni waoga sana. Wanaogopa kwamba wakisema hicho kitu huenda wasiwe na uhakika nacho, au wanaweza wakawa na uhakika nacho ila wakaogopa labda kukupoteza, au ndio hivyo mwingine anaona kabisa hajafikia hatua ile ya kukwambia kila kitu. Na ndio maana kama umeweza kunisikia kwenye baadhi ya video nilisema hivi, Waswisi wako kama watu kama vile nazi, kwamba kumgonga gonga kwenye moyo wake uweze kumpata inachukua muda sana. Mwingine akaniambia sister, yani anachukua muda mrefu sana. Muda mtakuta anachukua muda mrefu sana kunijibu maswali yangu. Mfano unaweza kawa nimechati naye lakini inachukua muda sana mpaka aje kunijibu. Niseme tu kweli, watu hapa wako busy kidogo na maisha yenyewe ndio yanayofanya mtu awe busy. Nakupa mfano, mtu anaondoka saa 12 za asubuhi, alafu anakuja kurudi saa 12 za jioni. Kitu atakachotafuta ni msosi, uko sehemu gani, atakula, atakaa. Alafu pia anaogopa jinsi ataanza kuchati na wewe wakati huo, huenda na wewe umechoka, umeenda umelala. Kwa hiyo inabidi sasa usichoke kumnani, usichoke kumgongea mlango, labda ndio hivyo kumwandikia message au kumpigia. Usione shida, usione shida. Unaweza ukaandika message leo akakujibu baada ya siku kadhaa au siku nyingine. Jua kabisa hawa watu wako busy. Mwingine anafanya kazi labda ya IT nyumbani, hana mtu mwingine yoyote. Anaona ni bora akapoteze tu muda kazini kuliko akirudi nyumbani, anarudi nyumbani alafu chochote hakifanyi chochote. Kwa hiyo anaamua apoteze muda kazini ili akirudi nyumbani ale tu ni kulala. Kunakuta muda ule ambao ameutumia kufikiria sana, ameutumia kufanya kazi, ni muda mrefu sana kuliko ule muda ambao amepumzika. Kwa hiyo mara nyingi ukitaka umpate mtu vizuri, mtafute siku zile za weekend. Hapo weekend ndio utumia muda wako. Mwingine ananiambia sister, kwa nini Waswisi hawajiongezi? Mimi ni mwanamke bwana, natakiwa nipate sijui niseme treatment, nipate vitu vyote vile ambavyo navihitaji. I say, hawezi ukasema watu wanajiongeza labda kama vile wanavyojiongeza watu wengine nyumbani ambao wanawake zao ndani lakini ana mtu mwingine nje. Maana jua yule lazima atakuvutia vutia, either kwa kukupa vipesa au kwa kukutoa out au kwa kufanya nini ili uendelee kumpa kile kitu anachokuwa anakitafuta kutoka kwako. Au kusema labda anajiongeza ajue wewe una matatizo yapi. Sidhani hawezi akajua matatizo yako kama wewe hujamsimulia. Na matatizo mengine sio lazima akupe pesa. Atakwambia mimi sitoi pesa kwa ajili ya hilo tatizo. Atakuelekeza tu kitu cha kufanya. Umeona? Kwa hiyo usivunjike moyo. Wewe endelea kumtafuta, wewe endelea kuwasiliana naye, hata kama anachukua siku moja, siku mbili, wasiliana naye, jua kabisa ni ukweli wako busy, inategemeana na kazi anayofanya. Kuna wengine wanafanya kazi za shifting. Wengine wanaweza wakawa wanafanya kazi kwenye maabara, wengine wanafanya kazi kwenye security, wengine wanafanya kazi kwenye zile ambazo zinahitaji technicians, wanatakiwa kufanya kazi labda ni usiku. Kwa hiyo unakuta labda ndio hivyo, na mabadiliko na masaa yetu yanatofautiana na huko nyumbani, japo ni masaa mawili au lisaa moja. Kwa hiyo unakuta muda ule ambao anasema sasa hivi ni saa 4 nimerudi nyumbani, ngoja nimtafute mwenzangu, kumbe wewe nyumbani huko tayari ni saa 6 ushalala. Kwa hiyo kuna uoga fulani, hawezi akaanza tu. Kwa hiyo usione shida. Wewe endelea, hata kama najua sisi ni queen, eh? Wewe ni queen, unahitaji mtu aendelee Kukuvutia vutia ili uweze kumjua zaidi, lakini usiogope kuendelea kuwasiliana naye. Wewe wasiliana naye, mtafute vizuri, mwelekeze, na kama kuna haja yoyote ya kuzungumza naye, zungumza naye, mwambie bwana, mimi natamani niwe naongea na wewe kwa wakati huu na wakati huu, ili muweze mkayapanga zaidi. Asanteni jamani, mnaendelea kunifuatilia, mbarikiwe sana. Share hii video, ongea na mwingine, mwambie ili swala huenda labda litamsaidia na pia huenda likamfumbua macho, ajue kabisa kwamba sio wote wana pesa. Pesa sio wote wanazo, wengine wamepata kutoka kwa wazazi wao, wengine hawajapata kokote, wameanza kujitafuta wakiwa wenyewe kabisa, wakiwa na miaka kadhaa, wakati huo baada ya kumaliza masomo. Asanteni sana, tukutane tena kwa wakati mwingine. Mbarikiwe sana.